Kutoa pongezi kwa wenzetu wa GAP pamoja na Aga Khan Foundation na wataalamu wengine wote ambao wameweza kufika hapa na kutueleza namna ambavyo wao kama wataalam, taasisi ama mashirika yalivyojipanga kuona namna ya kumuinua huyu mwanamke mjasiriamali ambaye ujasiriamali wake anaufanya katika kupambana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia nchi. Sisi kama serikali katika wilaya ya Kinondoni tunaungana na kuunga mkono juhudi zote ambazo zimekuwa zikifanyika na taasisi mbalimbali ambazo zimekuja zikimuinua mwanamke na kipawa chake ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Tuwashukuru wenzetu wa GAP kwa kuweza kuona fursa na maono na matamanio ya wanawake hawa wajasiriamali. Mimi wakati nimeingia hapa na namna ambavyo jinsi nilivyoambiwa event itakavyokuwa, kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na ambacho nimekutana nacho kama ambavyo ametangulia kusema Engineer Limbe ni kitu kikubwa sana. Hiki si kitu kidogo ambacho tulipaswa tujifungie hapa ndani tukizungumze, no. Ni kitu ambacho nilikuwa natarajia sasa, kwa namna kilivyokuwa kikubwa, kwa namna kilivyokuwa kizuri, na kwa namna jamii ambavyo inatakiwa itambue na ifahamu, hili jambo halikupaswa kuzungumziwa kwenye sehemu ndogo ya kujificha kama hivi. Ni jambo ambalo litakiwa jamii nzima itege masikio, iyasikilize. Hata tungeomba kipindi cha live kwa muda fulani katika vyombo vyetu vya habari ili waone umuhimu wa hiki kitu ambacho ninyi wenzetu Aga Khan pamoja na GAPI mnakifanya. Lakini sisi kama serikali tuna support, na ndio maana kiongozi hapa ametangulia kusema yeye ni wa wizara kule juu kabisa, wako tayari kusupport. Na sisi kwa ngazi ya halmashauri, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni, yako mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini hasa ni kusapoti juhudi za mwanamke, juhudi za vijana na juhudi za wajasiriamali ambao wako ndani ya wilaya ya Kinondoni. Na sisi tutoe fursa hiyo tuwakaribishe wenzetu wajasiriamali ambao wako ndani ya wilaya ya Kinondoni na wanapatikana katika kata zetu hizi 20 za wilaya yetu ya Kinondoni. Manispaa zinatoa mikopo ya 10% na ile hatuwezi kuiita kama mikopo kwa sababu huwa hairudishi na riba. Mtu ukimwambia swala la mkopo ana hofu. Sasa wakianza kuhitaji riba, wakianza kudai hati, wakianza kudai nini, ni tofauti sana na taasisi zingine za kifedha. Manispaa ni taasisi ambayo inatoa huduma, na kwa sababu inatoa huduma kwa wananchi, na hawa wenzetu wameonyesha nia ya dhati ya kutaka kumkomboa mwanamke na kizazi chake, lakini kuikomboa jamii katika mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea sasa. Basi na sisi tutoe fursa kwa wale waliopo Kinondoni, tuwakaribishe, na kwa wale ambao hawako Kinondoni, wako kwenye mikoa mingine, hii fursa si kwa watu wa Kinondoni peke yake, ni fursa ambayo iko Tanzania nzima. Watu wanakopeshwa, kila halmashauri inatenga 10% ya mapato yake ya ndani. Kwa sisi manispaa ya Kinondoni sasa hivi tutakusanya bilioni 57 kama mapato ya ndani, na 10% ya bilioni 57 itarudi kwa vijana, wanawake na watu wa makundi maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nafikiri sasa ni fursa nzuri sana kwa wenzetu ambao ni wajasiriamali wanatoka na kuweza kuifundisha jamii, basi kuja kuweza kuomba mikopo hii ambayo haina riba yoyote. Kama umekopa milioni 50, utarudisha milioni 50 hiyo hiyo kwa namna ambavyo umeweza kuleta andiko lako la mradi na namna ambavyo utayarudisha. Kwa hiyo nirudi kwenye hii, kila mmoja anatambua kwamba kuna umuhimu sana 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 wa kuweza kutunza mazingira yetu, lakini na kuangalia namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuleta athari mbalimbali katika jamii zetu. Tunatambua kuna wenzetu wengine ambao bado hata ukimuuliza mtu kuhusiana na swala la mabadiliko ya tabia nchi anaweza asielewe, lakini wajasiriamali hawa leo wanatufundisha, wanatuambia namna ambavyo wanaweza wakaitumia fursa hii ya mabadiliko ya tabia nchi kama fursa na si kama changamoto kwao. Kwao imekuwa fursa, na ndio maana leo tumewaona hapa wameweza kutupa elimu namna ambavyo wanaweza kubadilisha mazingira magumu yakawa ni faida na kitu kizuri kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo niwapongeze sana wajasiriamali wetu, kama ambavyo mwenzetu wa kaza ametangulia kusema hapa, ametangulia kusema hapa kwamba wako wengine ambao watakuwa awarded kwa maana ya kupata funds kutoka hapo walipo, naamini watakwenda mbali zaidi. Sasa baada ya kupata fund hizi, tunaamini kwamba hizi fund zitakwenda kufanya kile ambacho wao wenzetu wa GAP walikuwa wakidhamiria.
Hatutaki kuamini kwamba baada ya kutoka hapa mtu akabadilishe wazo na mitazamo yake jinsi ilivyokuwa awali, akalete mtazamo mpya, ambapo wenzetu sasa naamini baada ya miaka 3, 4, 5 ijayo wanatamani kuona kile ambacho wamekipanda kwako wewe mjasiriamali kinaleta faida katika jamii ambayo inakuzunguka, lakini ni Tanzania nzima. Kwa hiyo niwasihi sana wajasiriamali wetu, mtakapopata hizi fund, kwa wale ambao watakuwa wamebahatika kupata, basi wakazitumie kadri ambavyo walisema wao wataweza kuzitumia, na Watanzania wote waweze kufaidika na fund hizi, ili muda mwingine na nyakati zingine wenzetu hawa waweze kushawishika na kusaidia makundi ya watu wengine na wengine na wengine katika nyanja ambazo wao wamezitamka hapa ambazo wanaweza kusaidia.
Siku ya leo tulikuwa tunatoa ruzuku kwa wanawake wajasiriamali wanaofanya biashara kwenye sekta ya mazingira, ambao bidhaa zao ama zinajaribu kuzuia au kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Leo tumegawa ruzuku kwa wajasiriamali patayo milioni 60 ambazo zitasaidia kuchochea maendeleo au ukuaji wa biashara zao. Lakini hatuishii hapa, baadhi ya wanawake waliokuwepo hapa wajasiriamali, mwezi huu wiki ya mwisho tunawapeleka Canada kwenye maonyesho ya wajasiriamali duniani ambayo inaitwa Entrepreneurship Ecosystem Convening kule Toronto. Lakini vile vile baadhi ya hawa tunajaribu kuwaunganisha moja kwa moja pamoja na wadau wenzetu wa maendeleo, ili kama hawatapata ruzuku kutoka kwetu, kama tunaona kwamba wanastahili kusaidiwa, basi wapate kupitia kwa wenzetu. Aga Khan Foundation sisi huduma zetu huwa tunapokabiliana na majanga kama haya ya mabadiliko ya tabia nchi, tunayaunganisha moja kwa moja na maisha ya binadamu ya kila siku, ili isiwe tu ni kupanda miti na kufanya nini, lakini iwe ni pamoja na kusaidia kipato cha mtu na kupata maendeleo ama kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na jamii kwa ujumla.
Labda pengine nini kilichowasukuma kujielekeza kwenye ishu za climate kwa upande wa Tanzania?
Sisi msukumo mkubwa sana unatoka kwenye uharibifu ambao umetokea siku hizi, na wote tunafahamu kwamba ulimwenguni kote janga la mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa sana. Zamani tulikuwa tunapata mvua zinazotabirika. Tulikuwa tuna vipindi vichache labda sana vya ukame. Tulikuwa hatuna majanga mengine kama makubwa sana kama mafuriko na nini. Lakini siku hizi haya mambo yamekuwa makubwa sana. Sasa hivi haujui msimu wa mvua ni upi, wa kiangazi ni upi, na haujui lini mvua zinakuja, ama kama zikija haujui zitakaa kwa muda gani. Kwa sasa ukishaona kwamba dunia imefikia mahala kama hapo, alafu tunatambua kabisa kwamba kwenye jamii zetu waathirika wakubwa wa hili janga la mabadiliko ya tabia nchi ni wanawake, kwa sababu wao ndio wanaokimbizana na kutafuta maji, wao ndio wanaokimbizana na kutafuta chakula. Ikitokea ukame, chakula kama hakipatikani cha kutosha, watoto wanawalilia wao mchana. Kwa hiyo ni shida ya kwao ni kubwa zaidi, wao ndio wanaokimbizana na kuni na nini. Kwa hiyo tunafahamu kwamba ili tukabiliane na hili janga lazima tushirikiane na kundi lililokuwa kubwa zaidi kwenye jamii na ambalo ndio linaloathirika zaidi na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana tunashirikiana na wanawake kuwawezesha kiuchumi ili waweze kukabiliana na hili janga, kwa sababu bidhaa zao wanazozizalisha na huduma wanazozitoa zenyewe zinakabiliana na janga hili. Serikali ya Canada kwamba wataendelea kutoa hii ruzuku, wataendelea kutoa msaada kwa ajili ya kusaidia mradi huu. Na ulikuwa ni mara ya kwanza kwa Aga Khan Foundation, lakini ya kwanza kwa Canada wenyewe kutoa msaada wa namna hii. Kwa sasa tunachoenda kufanya sasa hivi ni kuangalia mradi wa miaka 5 mbele utakaosaidia makundi mbalimbali, hasa vijana, lakini na kundi kubwa la wanawake.
Na tutakuwa tunatanua wigo mkubwa zaidi. Sasa hivi tulifanya kama pilot ili tuangalie ni namna gani, nini kinafaa, nini hakifai, nini kitafanya kazi, nini hakifanyi kazi. Sasa hivi tunafahamu, tumeshajua, tumefanya, tumeona, tumejifunza, tumeona changamoto kubwa ziko wapi, tumejifunza masomo makubwa sana, lakini tumeona uhitaji wa wanawake wajasiriamali ni mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo sasa tutafanya intervention ambayo itaenda kusaidia kundi lililo kubwa zaidi kwa kipindi kijacho cha miaka 5.
Kwa zawadi tuliyoweza kuipata, tutaenda kuiwekeza katika shughuli zetu ambazo zitaendelea kuwanufaisha Watanzania. Shughuli zetu sana sana ni katika ukaushaji wa dagaa na kuziongeza ubora ili kuingia katika soko la taifa na kimataifa zikiwa na nguvu na jina zaidi.
Umeona leo mmepata hii zawadi, labda nyinyi kama taasisi, kitu gani sasa kingine ambacho ama mikakati yenu ni ipi kuhakikisha kwamba zawadi kama hizi zinatoa nyingi, lakini pia wito wenu kwa jamii?
Wito wetu pamoja na kuongeza nguvu katika shughuli tunazozifanya ni kuonyesha mafanikio tunayoyapata na zile ambazo tunasaidia wanawake pamoja na shughuli tunazozipeleka. Kitu ambacho tunaona mbeleni kitakuwa kizuri ni kufanya kazi na serikali katika mikoa ile ambayo inaguswa na activities za uvuvi na kuzipa nguvu ili kuziongezea watu wanaojishughulisha katika hizo kazi na manufaa ambayo yataletea katika nchi na pia katika export ambazo zitatolewa nje ya nchi.